Unaangalia JUU Media.
Mimi katika umri wa miaka 3 nilikuwa nimehifadhi JUZUU 1 na hadithi 100 katika umri wa miaka 3. Na mama yetu alijitahidi sana tuhakikishe tunasoma elimu ya dini. Kwa hiyo tukiwa tunasoma shule pia tulikuwa tunasoma madrasa. Na haikuwa rahisi kwa sababu ya shule tulikuwa tunatoka saa 10 jioni. Kwa sisi tulikuwa tunaishi Kigogo, Dar es Salaam hapa. Kila siku ya Mungu tunatoka Kigogo tunaenda Mwananyamala. Kama mnaifahamu Madrasatul Falahi Islamia iko Mwananyamala, inahifadhisha Quran tukufu. Kwa hiyo tukiwa darasa la 7 tulianza kwenda Mwananyamala. Kila siku tunapanda madaladala. Saa 11 jioni tunaenda madrasa, wakati mwingine tunarudi mpaka saa 5 usiku. Na kwa kweli nimshukuru sana babangu Mzee Abdalla, maana alikuwa anatusubiri kituoni muda mwingine mpaka saa 5 usiku ndo tunashuka, anaturudisha nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tumewekezewa zaidi kwenye kuhifadhi kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo mimi nilipofika form 5 nilikuwa tayari nimehifadhi JUZUU 30. Mimi na kaka yangu. Kwetu watoto wote wanne hakuna ambaye hajahifadhi Qur'ani, hayupo. Hiyo imetusaidia sana sana kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo binafsi kila ninachokifanya siangalii nafanya kwa ajili ya mama au kwa ajili ya mume au kwa ajili ya kiongozi wangu. Nasema chochote nitakachokifanya Mwenyezi Mungu ananiona, na mimi nitakuwa masuul siku ya Kiyama, na najua hapa tunapita tu duniani. Kwa hiyo kila ninachokifanya nafanya kwa kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua ipo siku na mimi nitaulizwa, ipo siku nitakufa. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya familia sihitaji kuchungwa na mume. Mimi mwenyewe najua wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kila kazi ninayofanya sisubiri kiongozi wangu mkuu aniangalie niko sahihi, lakini mimi mwenyewe nafsi yangu nasema hiki ndiko, hiki sipo. Na kwenye Qur'ani tumeambiwa kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi watakuwa sawa waliosoma na wasiosoma? Innama yatadhakkaru ulul albab. Kwa hiyo elimu ya dini ina mchango mkubwa sana katika kulea watoto katika maadili mema.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.